Siku moja nikiwa katika pitapita zangu, niliingia katika duka moja kununua viatu. Nilipofika, nilimkuta muuzaji ameketi kwa nje. Nikamsalimia, habari? Naye akaitikia salama, halafu mimi nikampita na kuingia dukani kwake. Kilichonishangaza ni kuwa baada tu ya kumpita, nilitegemea moja kwa moja angenifuata ili nimueleze shida yangu ilikuwa ni nini, lakini badala yake aliendelea kukaa na kuchezea simu yake kama nilivyomkuta. Baada ya kuona hali hiyo, kiukweli nilishikwa hasira. Nikajiuliza, hivi huyu jamaa ananionaje? Ananiona sina hela au anataka niwe nabeba kiatu kimoja naenda kumuuliza pale, bwana hiki bei gani? Afu narudi ndani, narudi tena labda nachukua kiatu kingine tena, bwana hii American boot vipi ndugu yangu? Baada ya kuona nimezunguka zunguka pale dukani na jamaa haji kwa dakika kama 2-3, nikaamua kutoka na kuondoka zangu. Serious, na jamaa hajaniuliza chochote wala kuniambia boss vipi wala unaenda wala vipi. Kwa ufahamu wangu wote mimi nilikotokea, siku zote mteja ni mfalme. Lakini hapa niliona kama mwenye biashara hapa ndio mfalme. Lakini hapa tumejifunza nini? Ni kwamba kama umefungua biashara, uwe unauza bidhaa au ni huduma, basi tambua wewe hauko peke yako unayetoa huduma hiyo au unayefanya biashara kama hiyo. Na kwa sasa hivi ni wakati mbaya zaidi wa kufanya tabia kama hii. Tuchukulie basi sawa, wewe uko peke yako. Tuseme labda jijini Mwanza, uko peke yako, afu ndo unaita mapozi kama haya hapa. Unajua kinachotokea sasa hivi ni kwamba watu wako tayari kuagiza hata Dar au wakaagiza yani hata mkoa mwingine au mbali kabisa yani. As long as watapata huduma ambayo nzuri, watahudumiwa vizuri na yani ile customer service itakuwa ni nzuri na wao wataridhika na mioyo yao. Watu wako tayari watumie pesa waagize kutoka mbali zaidi kuliko kununua kwako wewe ambaye yani unajivuta, sijui unawaonaje wateja wako yani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kama una stress zozote za nyumbani, tafadhali ziache nyumbani. Ukija kazini, umekuja kazini uwe mpya kabisa kuwa wewe, kwa sababu wewe ni wewe na biashara ni biashara. Niambie chini kwenye comment section kama imeshawahi kukukuta hii. Usiache kuniambia pia ilitokea wapi, nitajie location. Take care.